Bunge oye!
Oye.
Bunge oye!
Oye.
Mimi nashukuru Gachagua, former deputy president Bwana Gachagua. Gachagua, uko sawa na uko right kudemand ile percent umetaka hiyo. Hata unge demand kubwa ile ya 70%. Kwa nini? Hakuna mtu Central anasimama na umekubali kuwapatia kura. Kura bwana, kura ni mingi uko nazo.
Kura yake ni moja.
Kura ni mingi Central uko nazo.
Kura yake ni moja.
Kama ni Kalonzo ana milioni 2.
Sio?
Ni moja.
Ni moja. Kumbuka hivyo.
Kalonzo ana kura milioni 2. Wote wanategemea Central. Wewe usimami, hakuna deputy president huko. Unawapatia kura alafu ukiwauliza unataka hiyo 50% wanalalamika kwa nini? Kuitisha hata kama ni 70% upewe. Kwa sababu wewe ndio kwa hapo, wewe ndio determinant hapo. Hakuna mtu mwingine. Sio kitaka waenda uulize kwao. Wakuja na kura zao na wasimame president wale kama watapita.
Kwa wapi? Wewe ndio mkabila original. Kwao ni wapi?
Gachagua, simama na uteme unataka 50%.
Wewe ndio mpenda ukabila.
Bila hiyo wakwende huko.
Kwao ni wapi?
Wakwende.
Wapi?
Waende wasimame kwao president.
Ai!
Na kura zao.
Wagani hao?
Gachagua, umefanya vizuri. Na uambie ukweli.
Wale.
Sasa kama unapatia watu viti na hata kwa meza hawezi leta kitu mzuri, na unawapatia, unajua meza ukiwekelea hivi kitu iko, unaleta kitu, wengine wanaleta nusu, wengine wanaleta quarter, alafu wanalilia hapa, oh, kiti mara nini mara nini, wewe upawe kiti. Wakikataa hizo viti waende, patia wale wanataka viti.
Wagani?
Mtu amepewa kiti prime minister akatae, anataka nini? Anataka nini?
Haiko kwa katiba.
Iko kwani saa hizi inafanya kazi?
Wagani, umesoma katiba wewe? Somee katiba.
Hata kama wamepatia wengine wanatoka kijiji moja, hao wanyamaze.
Wagani hao? Wametoka kijiji moja.
Wanyamaze, wapewe kiti wanyamaze. Lakini mtu analalamika umempea kiti. Hata kampeni peke yake si kama anachapa. Ni ngumu.
Unajua hujui.
Kalonzo mwenyewe hata kutembea ni kwake, anajua tu kwake, sijui ni ngapi huko, eti jina ingine fani hivi. Atembei, atafute kura Western, anangojea za Central. Mwambie akupee 50% upewe, hiyo ni yako. Kama wataki waende. Kuna watu wanaweza simama. Sisi kama two term tunasema Gachagua simamia hapo. Sisi ni two term.
Ndio muwagonge.
Sisi ni two term na ikileta mchezo ni miereka kwao. Two term tumesimama. Tunajua two term imesimama na tuko hapo. Kitu ya pili, Natembeya, ulisema vizuri utakuwa kwa meza.
Umeenda deputy.
Hapo namba 2 hapo, kama unaenda namba 2 na uko na kura kuliko watu wengine hao, alafu unapewa namba 2. Hiyo namba 2 nayo wewe utaenda nayo.
Sasa wewe unaenda kupigia Ruto, hufai kuongea na Natembeya.
Wewe utaenda nayo wewe. Hiyo namba 2 hiyo utatembea kwetu.
Sasa wewe ni two term.
Wewe ni tu tamu, unaambia Natembeya nini?
Utatembea kwetu. Namwambia kama anataka vizuri ataenda nayo huko.
Ambia Ruto mambo mazuri.
Ataenda nayo huko. Tunajua vizuri Ruto ako huko na Ruto ni jirani hapo. Ruto ni jirani. Hiyo kura zako hizo unapatia watu hao. Usipoleta utaona mahali utatembea. Utatembea huko kwenu huko Trans Nzoia. Kwetu utatembea. Kitu kingine nataka ku correct mbunge mwenzako amekuwa hapa. Natembeya ndiye ana control Western. Wacha nikwambie sasa. Wetangula na Musalia Mudavadi wamejikunja, wameachia kijana ndiye anatawala.
Walikufa.
Sasa nimekuambia vizuri. Natembeya hata ukigusa mtu wa Vihiga hivi, mtu ukigusa Natembeya hivi nukue Vihiga hivi utagongwa. Kwa nini? Mtu wao Musalia Mudavadi alipewa ministry mbili na kiti ingine ile iko saa hii iko. Iko. Nani anasema hakuna? Ile iko saa hii. Na amenyamaza, hatembei.
Wetangula alipatiwa
Anaitwa prime secretary, si prime minister.
ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, sio ndio hiyo kiti, ndio hiyo, ndio hiyo
Huyu ajui, ajui. Ajui.
It means the same.
kiti, ndio hiyo kiti, ni two term, ni two term,
Continue. Kiti ni moja bana, acha kudanganya watu
Ajui.
ni two term bwana, two
Jina ni
Wewe hata constituency
term.
tofauti, kiti ni moja.
umetoka hujui.
Kiti ni ile ile, kiti ni ile ile.
Ndio tu tap. Matiang'i hakuna kitu anapata.
Akapatia.
Kwani hii gari iko na shida gani?
Endelea, endelea. Huyu hapana.
Huyo siwezi mpea gari yake. Hata nikijua mwenye hiyo gari.
Natembea amefanya nini?
Sasa Natembeya ndiye anawika Western. Mimi niko two term lakini naelewa na wananga. Natembeya ndiye anawika Western. Hawa jamaa wawili wamelala. Sasa
Unamaanisha hii Western iko block.
Western iko block. Na wacha nikuambie, the first time Western kupiga block ilikuwa 2002. I was one of them.
Kupiga block 2002
Tulipiga block na tulipigia Kibaki, tulipigia Kibaki block.
Hapo ni ukweli.
hakuna.
Walipiga block.
Na nakwambia
Walipiga block
Walipigia wakati ya Kibaki nani?
hivi, hata
Kibaki na Wamalwa kijana.
mama mzee yule alikuwa anatembea hivi, ulikuwa unasikia Shivaji. Shivaji ni nani? Alikuwa Kibaki. Tulipigia Kibaki mpaka na wamama wazee mpaka wazee wazee wanaita Kibaki Shivaji. Ndio hiyo first time tulipiga block. Si ati sisi hatujui kupiga block, tunajua kupiga block. Lakini tena na Western tunajua kupiga hesabu.
na Wakisii washapiga block.
Wajui. Sasa tukikuja hapa nikimalizia ndio hii.
Wakati wa Nyachae. Wakati wa Nyachae. Unajua huyu hata siasa ya kawa hajui. Wakati wa Nyachae bwana.
Nikimalizia ndio hii. Nikimalizia ndio hii. Hao wanaongea hata hawajui nini wanaongea. Matiang'i, ukikataa kiti, ingia tu term upewe kitu yako. Kama unaona huwezi pewa hii, huwezi kubali kiti, ingia tu term upewe kiti. Lakini huko ngoja kwanza, Simba Arati atakunyorosa tu huko Kisii.
Wewe umetudanganya sana. Peana mic. Wewe siasa ya Kisii hujui.
Kwani Gachagua anaogopa Matiang'i?
Simba Arati atakunyorosa huko Kisii.
Wewe siasa ya Kisii hujui.
Hata Jubilee yenyewe.
They are confused element.
Hata Jubilee yenyewe Kisii kuhusika ni shida. Alafu mnasema Jubilee, Jubilee Matiang'i, Jubilee Matiang'i. Yeye ako tu hapo bwana kama kitambaa ya red ya Jubilee. Nimemaliza.
Vile nigeuka huyo ameongea saa hii, ningesema unajua Ruto amejua ataenda 100%. So anajaribu rigging, sio ati rigging sio ati kuna kuwa na pre-rigging. Hii ndio anajaribu kutumia tunajua kulikuwa na detention without trial na iliondolewa. Ruto anataka kuificha hapo kwa aificha ficha hapo ili awe akishika watu hata bila kwenda kotini. Kwa maana amekuja kujua hata na nitaunga mkono yule mtu anasemaga, mnamjua mmoja wetu alikuwa akisema kutetea Ruto ni kama sitamaliza. Kwa maana alikuwa akisema kutetea Ruto ni kama kutetea shetani.
Maliza.
Ni mmoja wetu. Unaelewa?
Sasa Yesu hakuna Yesu kadogo.
Kwa maana ile mipango akanayo ni kama Ruto anakuaga sijui ni Ruto anakuagaje. Ni kama anakaa tu kufikiria vile atafinya watu. Hata nauga mkono mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga na Kibaki na Matiba na nini kutengeneza katiba mpya hii tuko nayo sasa. Kwa maana Ruto angeikuta hii. Unaona hata mahali tumesimama hapa hatukuwa tumesimama.
Intellectual dwarf.
Na tena nitashukuru sana impeachment ya Gachagua ni Mungu. Ilikuwa ni Mungu tu. Na nashukuru Mungu sana kwa maana ya kwanza tulikuwa tukiona kama Gachagua, lakini Mungu alituletea Gachagua. Saa hii Gachagua, congratulations, umeweka formula ya kuondoa humu. Formula moja sana na umefikia sana kuenda Western. Kwa maana Western hakuna yule mtu sasa strong. Kulikuwa na marehemu. Marehemu ndiye alikuwa akisema saa hiyo hawana, hakuna mtu. Kwa hivyo Natembeya uwe chojo hata queen the whole of Western, hata ikiwa ni 80% ama 70%. Kwa maana anaona sasa hiyo formula imejitea na tena kitu kingine, wewe ni kama sitasema ni kama Yesu, kwa maana wewe hakuna kitu unataka.
Nani Gachagua?
Wewe umeweka watu ukawe huku sema umesema 50%
Yesu kadogo ama
Unaweka kwa msalaba kwa.
na 50% hukujipatia kitu.
Hiyo si kitu. Si kitu.
Hatujaiona kiongozi anapatiana watu viti na yeye anajinyima.
What is this?
Sasa Hiyo ni kusema huyu ni ka Yesu.
Ni hypocrite.
Kidogo. Ka Yesu.
Na nimeshukuru sana na uendelee na hiyo shujaa. Sasa kila watu Kenya mzima ni Gachagua.
Umuonei huruma.
Yeye kuna watu walizaliwa na Mungu wa kujitolea. So unajua kunaweza kuwa na tu Yesu tumezaliwa saa hii. Kulikuwa na Teresa huyu
Twingi.
That is blasphemy.
alikuwa wa Catholic. Teresa alikuwa akipata pesa zake na pelekea maskini. So watu yani hata yeye Yesu alisemaje? Kutakuta wengine hata watafanya mambo kunishita. Wengine.
Yesu.
Gachagua.
Asante.
Okay.